Ni uwanja wa KMC Complex, hatua ya 16 bora kombe la shirikisho la CRDB Bank. Ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili, Yanga akiwa ni mabingwa watetezi wa kombe hili, imefuzu hatua hii kwa kuitoa Tanzania Prisons wa jela jela. Ni Hans Mabena kutoka Tanga. Mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Joseph Pombe, mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Makame Mdogo na mwamuzi wa akiba ni Omar Bof. Mzuzwa Lasini Koma watacheza kama washambuliaji wawili kule mbele. Pale katikati yupo Shehane Ibrahim, Azizi Andabwile, lakini winga kushoto Buba Jammeh. Nani anakwenda hatua inayofuata robo finali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank? Ubora wa timu zote mbili kwenye ligi ambazo wanacheza zinaashiria mchezo utakuwa mzuri kabisa. Pedro Gonçalves, kocha mkuu wa Yanga, huyo ni kocha wa timu A Haji Ali Nuhu. Ni dakika 45 za kwanza hapa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, mchezo wa raundi ya 16 bora ama raundi ya 4. Shehani Ibrahim, nzuri sana hii, nafasi nzuri kule, Buba akang'olewa stendi, ni pasi imefika Buba, lakini cheza golikipa Said Rashid. Yani kote paka Mzuzu ka cross maridadi, Nzengeli off target. Ni mchezo wa raundi ya pili wakifunga 5-0 Newala. Arafat alifunga bao Andabwile, Aziz off target nyingine tena. Buba anaimaliza lakini anaiweka kwenye njia yao, weka cross nzuri kabisa, cheza vizuri, mpira hujaondoka. Mwamnyeto anacheza pasi ndefu kumtafuta Yao, good control Yao, jeshi huyo anaweka cross katika ngo ya pili, ilikuwa ni maridadi. Pacome Buba Jammeh weka cross lakini akataliwa vizuri kabisa. Hamadi Swaleh Hamadi, Buba tena Pacome Zouzoua, cheza vizuri kabisa, anajaribu kucheza kumtafuta Masalanga, Ali Manusra. Buba Jammeh, ball control, ball technique, ball balance. Buba anayomba katika njia tena, Buba Jammeh amepita, mwamuzi asemaje? Hakuna. Kalala weka ndani, mpira ule unakwenda nje. Hamadi Swaleh Hamad alimkataa, amepata upenyo, anaweka ndani. Shehan Nzengeli anakanyaga, inawekwa pale kwa golikipa alipo Saidi. Angalia tobo ya kwanza Chubwi ikaingia, walete tobo ya pili Chubwi akamkosa, akaweka pasi nzuri ambayo walisimama vizuri. Huyu ni Zizu wa Ivory Coast, weka cross maridadi ambayo Nzengeli alienda kupiga kichwa ambacho kikaenda off target. Tazama skills, wow, what a turn Zizu style. Yao weka cross Mwamnyeto. Shehani Ibrahim weka chini chini kule, mpira umemtoka, weka acrobatic kick bado Mwamnyeto. Oh! Jafet Vedatus Mayungu. Yanga uzuri ukitoka na mwanadada kama hivi awe ni wa kwako anakuhusu. Akiwa ni wa pembeni una kesi ya kujibu mahakama ya nyumbani. Dakika 45 zimekamilika. Si rahisi sana kwa wageni kupata sare katika dakika 45 kwenye uwanja huu. Ni Hans Mabena anasema twende ndikipigwe. Nana anakwenda robo fainali. Ni kona faida kwa Yanga, inawekwa kona ndani kule, cheza golikipa Said Rashid. Edmund weka ndani kule, kipa unamtoka, bado haijatoka ile, ni hatari, inazungushwa ndani kule, kwaji ule umekwenda nje. Bakora ya mguu wa kushoto wa Shehani Ibrahim. Tazama namna ambavyo alitaka kucheza, mwamuzi akasema hapo ni fair challenge. Au kwasi, weka cross ile pale, cheza golikipa Ilikuwa ni kosa la goalkeeper Nzengeli akaichop, lakini hesabu zikakwama. Nana naiwai Pacome Zouzoua acheza goalkeeper, alitaka kufanya kitu, nafasi nzuri kule amepoteza tena. Zouzoua na boli anainyunyiza ndani kule, cheza goalkeeper Pacome Zouzoua anaizungusha kwa Edmund Nzengeli. Hatimaye TMA Stars wametii. Yanga waliwatafuta sana, wakasema mtatii tu, ule ufunguo mgumu kabisa, tena na ugonga kwa nyundo, kufuli linafunguliwa kibabe kabisa. Maxi Mpia Nzengeli, tazama mpira ulipotoka. Pacome Zouzoua, pasi ndefu, Edmund super duper setting, ameseti nzuri sana ile, tamu kolea, sukari, asali. Nzengeli ameachia bakora kali, ameipiga vizuri mno baada ya kusogezewa na kupenyezewa pasi ile, chuma imekaa kambani. Pasi fupi fupi, Shehani Ibrahim, Pacome Zouzoua weka ndani kule, cheza kwa mpira mtoko na gonga Besela kudadadeki. Maxi Nzengeli off target. President wa Yanga Engineer Hersi Said pamoja na makamu wake wa rais Arafat Haji. Pasi nzuri Prince Dube, Zouzoua, Pacome ndani ya penalty area, Pacome weka ndani kule, cheza, inachongwa kona, goalkeeper anapangua. Dakika 90 zimemalizika, ni Yanga wanakwenda hatua inayofuata robo finali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank kwa ushindi wa bao 1-0, bao la Maxi Nzengeli dhidi ya TMA Stars, timu ya jeshi JWTZ kutoka Arusha. Mchezo wa 16 bora ukimalizika, Yanga akienda robo finali kwa bao 1, TMA Stars 0. Bye bye.